Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize ameweza kuweka rekodi nyingine katika upande wa Boomplay, lakini kabla sijafika mbali, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize baada ya kuweka rekodi kubwa ya kufikisha stream milioni 30 katika mtandao wa Boomplay, kuna habari nyingine tena nimeweza kuipata ambapo ndio msanii ambaye pekee ambaye ameweza kukaa namba 1 on trending katika mtandao huo ndani ya miezi mitatu. Naomba nirudie tena. Harmonize katika mtandao wa Boomplay amekuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kwa ngoma yake ya Single Again kukaa namba 1 trending kwa miezi mitatu Boomplay. Yani hiyo ndugu yangu ndani, yani hizi ni habari za ndani kabisa nimezipata, ambapo Harmonize ndio msanii pekee, yani kutokea Afrika Mashariki hakuna msanii mwingine yoyote ambaye aliweza kufanya kitu kama hicho, kukaa miezi mitatu. Jamani, miezi mitatu ndani ya mtandao wa Boomplay kuwa namba 1 ni kitu ambacho sio cha kawaida, au sio? Na inasemekana kwamba Harmonize ameweza kuweka rekodi hiyo kutokana na hii ile ngoma yake ya Single Again, yani imeweza kukaa namba 1 on trend. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiufupi imeweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika mtandao huo, lakini pia katika muziki wa Afrika Mashariki inaonekana ni global hit, ambapo tunaona kukaa miezi mitatu sio kitu cha masiara kabisa, na ameweza kukusanya pesa za kutosha sana. Pesa za kutosha imeweza kumpatia pesa nyingi sana, kwa sababu najua kuweka ngoma katika mitandao kama hii wasanii wamekuwa wanapata faida kubwa sana. Tofauti na vile watu wanavyokuwa nadhani, kwa sababu ni msanii pekee ambaye kutokea Afrika Mashariki aliweka rekodi hiyo, hakuna mwingine aliyefanya hivyo kwa ngoma moja. Unajua kuna yule msanii ambaye anaweza kukaa tu trending, anaweza kutoa ngoma tofauti tofauti, lakini kwa Harmonize tunaona hamna aliyemtoa pale juu. Ukiachilia mbali na wanavyoshindana hawa wasanii wengine kwa sasa hivi wanatoa ngoma mfululizo, lakini hii rekodi hakuna ambaye ameweza kuiweka. Kwa hiyo ndio maana tunaona Harmonize hana stress kabisa, hana mawazo ya kutoa ngoma kali labda au kuweza kufanya vitu vingine labda pengine kushindana na watu wengine, kwa sababu tayari ameshawakalisha ndani ya miezi mitatu hiyo tangu Single Again ilivyotoka. Hapa nazungumzia mwezi wa 5, wa 6 na wa 7, na usio japo wa 7 kidogo tunaona wengine wameweza kuingia, lakini kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6 Harmonize alikuwa ameweka rekodi hiyo. Na kiufupi tu ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye kiufupi ana mashabiki ndani na nje ya Tanzania, ambapo tunaona aliweza kufanya show Marekani na ngoma ile imeweza kumpa mafanikio makubwa kwa kumkutanisha Harmonize pamoja na mashabiki zake nje ya bara la Afrika, ambapo aliweza kufanya show kule Marekani, kufanya show kule Ulaya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni msanii ambaye kiufupi ameweza kukutana na mashabiki zake ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaona wengi wamemfahamu na tunaona ilikuwa ni bonge moja la nyimbo ambalo limeweza kumpatia connection kubwa sana. Kwa mfano tunaona wasanii wakubwa kila mtu anatamani kufanya kazi ya naye, kwa sababu wengine wamekuwa wakitizamia jambo hili kwa udogo, lakini mwisho wa siku tunaona hadi aliweza kufunika hadi ile album ya Davido, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni msanii ambaye sio mdogo kutokana na jinsi ambavyo aliweza kupangilia mashairi yake vizuri, na ndio wimbo pekee ambao kwa namna moja ama nyingine ameuimba kwa lugha ya Kiingereza. Ameweza kuimba kwa lugha ya Kiingereza na wimbo huu ukapendwa na watu wengi, kwa sababu tunaona challenge za TikTok zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tunaona msanii kutokea Afrika Mashariki kutoa global hit kwa lugha ya Kiingereza ni Harmonize, na msanii kutokea Afrika Mashariki kutoa nyimbo ya Kiingereza ambayo imeweza kukaa ndani ya miezi mitatu katika mtandao wa Boomplay ni Harmonize. Kwa hiyo tunaona kwa hawa wengine Rayvanny, Diamond, Alikiba, Marioo bado hawajafikia rekodi hii. Kwa hiyo ndio rekodi pekee. Unajua rekodi ni nyingi, lakini kwa rekodi hii naweza kusema kwamba ni bonge moja la rekodi ambayo Harmonize ameweza kuifanya na pia imeweza kumpa connection kubwa sana. Unaweza ukatoa ngoma 20 lakini mtu akatoa ngoma moja ikaweza kumpa mafanikio makubwa kuliko nazo hizo ngoma ambazo amezitoa. Kwa hiyo tunaona hata Diamond sasa hivi anafahamu hilo kwamba Harmonize ngoma ya Single Again imeweza kumpa chati sana nje ya mipaka ya Tanzania. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini kucomment kwa kwanza kupata habari zetu.
Ndani ya Mkubwa Media.